Baadhi ya mashabiki wa Simba aka Mikia Nyuma, kama hamuuwezi utani, acheni mpira, nendeni mkashabikia hata Plutebo. Angalia wameshaloga hadi taa imezima. Nendeni mkashabikia Plutebo. Kwa sababu gani? Kwenye Yanga Day juzi Leonardi aliwachokonoa kidogo tu, yani aliwagusagusa kidogo tu, na ule ulikuwa ni utani. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Mikia Nyuma FC wamekasirika, eti wanaenda kumunfollow Leonardi. Nyinyi makolo Mikia Nyuma, au mna ugomvi na akili? Semeni kama mna ugomvi na akili. Nyinyi mashabiki wa Simba, fanyeni jambo, mkae kikao na akili ili muendane sawa. Sasa utani utani mnachukulia serious. Sisi ni watani, nyinyi makolo. Mbona mnakuwa kama is not brain is your head? Leonardi kawachokonoa kidogo tu. Haya, nataka niongee kwanza na wanangu wa kubeti. Oya wanangu wa kubeti, kuna magrupu yanatoa mikeka bure, na jinsi ya kujiunga kwenye hayo magrupu, nenda kwenye Instagram yangu pale, kwenye akaunti yangu ya Instagram, kwenye bio, kagusa linki kwenye bio pale, alafu uende ukajiunge kwenye hayo magrupu. Utaenda huko kupata mikeka bure na ulipi kiasi chochote, yani ni bure bure, msije mkasema sijawaambia. Haya, narudi na kwenu nyinyi Mikia Nyuma FC. Kwa nini mnakuwa mnakasirika kwenye vitu vya utani? Kama hamuwezi utani, simseme, tutafute mtani mwingine tumtanie. Nyinyi mmetaniwa kidogo tu mnakasirika, mnaenda kumunfollow Leonard. Kwa hiyo mnataka Leonard ashabikie nyinyi Mikia Nyuma. Yule ana akili, ndio maana aliamua kushabikia Yanga. Watu wote wanaoshabikia Yanga wana akili. Sasa nyinyi makolo sijui nini na nini nini na nini, mnaanza kumunfollow Leonard. Mlitaka msitaniwe nyinyi ni kila nyinyi ni watani wetu, tukitaka tunawatania tunavyojua sisi. Nyinyi ni Mikia Nyuma FC, Makolo FC.